Familia ya watu watatu katika eneo la Ng'ombeni huko Matuga, kaunti ya Kwale zinalilia haki ya jamaa zao waliotoweka siku 10 baada ya kuchukuliwa na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa usalama. Kilio hiki kinajiri baada ya mmoja kati ya watatu hao kupatikana akiwa ameuawa na majeraha mabaya ya risasi.
Familia za Athman Bajiji ambaye ni mwanajeshi wa zamani, Juma Hamisi kutoka kijiji cha Pungu hapa Ng'ombeni kaunti ya Kwale zimejawa na maswali yasiyokuwa na majibu baada ya wapendwa wao kutekwa nyara usiku wa tarehe 17 mwezi huu wa Juni. Hata hivyo, familia ya mwenda zake Salimu Mwakarimu kutoka eneo la Likoni kaunti ya Mombasa ambaye pia ilitoweka wakati huo bado inaomboleza baada ya maiti yake kupatikana katika hifadhi ya maiti eneo hili la Kwale.
Kulingana na vile tulivyoona ni kwamba kuna risasi zilitumika na vile vile kulikuwa na alama za kuonesha yule aliyeuliwa alipitia mateso.
Kwa familia ya Bajiji bado kutoweka kwake ni kitandawili. Mkewe Mariamu Mwinyihaji atueleza yaliyojiri usiku mumewe alipotwaliwa na watu waliojihami wanaodai kuwa walikuwa maafisa usalama.
Walipokuja walikuwa wamejihami na nguo nyeusi kabisa ambazo wamefunika mpaka nyuso zao, na vichwani walikuwa na zile helmet ambazo ziko na taa, na hizo silaha zao ni zile ambazo mbele zilikuwa zina taa. Wakamfunga mzee macho kwa kitambaa hichi kama ambacho nimejifunga nacho usoni hichi, wakachukua wakamfunga nacho, wakamfunga na mikono nyuma, wakamwambia, wakaja wakaniambia, sisi huyu tunaenda naye Nairobi, na ukitaka haya mambo na mzee wako arudi yasienee kwa media.
Certificate zake, dokumenti zake zote zile za kazini wakazichukua, passport wakachukua, simu yake na bibi yake wakachukua.
Tumeenda mpaka mochari, hatujawahi muona. Mochari za huku Kwale, za Mombasa.
Kisa hiki cha punde zaidi kikiongeza idadi ya wakaazi eneo la Pwani waliotoweka kwa njia tata, mashirika ya haki sasa yakisema idadi hii sasa ikifikisha watu 17 katika muda wa miezi mitatu iliyopita.
Vitendo kama hivi havina nafasi katika nchi yetu hii ya Kenya. Ikiwa mtu yoyote anashukiwa, ni achukuliwe hatua za kisheria kisawasawa, aweze kufikishwa mahakamani.
Kwa sasa ni matumaini familia za jamaa waliopotea kwa siku moja wataungana tena na jamaa zao wakiwa buheri wa afya. Maswali ya familia ya Athman Suleiman Bajiji na wengine waliopotea yatapata majibu iwapo vitengo husika watasema pale walipo. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Pungu hapa Ng'ombeni, kaunti ya Kwale.